Neno fupi kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunafanya kumbukumbu ya hawa mashahidi wa Ukristo katika nchi ya Korea. Kanisa kwa historia limepita katika kipindi cha madhulumu. Mwaka 1800 katika nchi ya Korea waliuawa mapadri karibia wote na walei wengi sana, lengo kumaliza Ukristo. Walipoona wamewamaliza mapadri, ndio tunaokumbuka hapo leo, walei waliobaki ndio wakashikilia imani hiyo, wakaanza kufundishana wenyewe kwa wenyewe nyumbani. Ilidumu kwa muda mrefu sana, mpaka baadaye utawala ulipotoka, baadaye wakaruhusu Ukristo ukaendelea. Kwa hiyo walilikuta kanisa liko mikononi mwa walei. Hatima kubwa sana ya Ukristo wetu uko mikononi mwenu, na muendelee kuchukua majukumu mbalimbali, muendelee kuisimamia imani popote pale utakapoenda. Kwa nini? Ukifikia tu ukasema kwamba imani hii wanayotetea ni mapadri, kanisa linaweza likapita katika hali zote. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba kipindi hiki angalau kwa miaka kadhaa hatujaona madhulumo, lakini Mwenyezi Mungu aweza kuruhusu chochote kile. Tulikoenda huko tumekuta watu ambao wa kawaida sana waliweza kutetea hiyo imani. Katika Injili ya leo ambayo tumesikia, ndugu zake Yesu wanamwendea wasiweze kumkaribia, na baadaye anatoa kauli moja ngumu sana. Amesema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa walisikia neno la Mungu na kulifanya. Kitu gani kilichotokea? Hii sentensi huwa inawatesa watu wengi. Angalau tulipobahatika kwenda kuona mazingira ambayo Yesu alikulia huko Nazareti, ilikuwa ni hivi. Yesu alipokulia pale Nazareti, Yosefu alikuwa ameshakufa kwa sababu alikuwa ana umri mkubwa, akawa ametangulia mbele za haki. Yeye ndo akabakia katika swala zima la majukumu ya kuendesha ile karakana ambayo Yosefu alikuwa anachonga mbao na vitu vingine kwa lengo la kumlisha mama yake na ndugu zake wengine. Wakamsikia yupo Kapernaum anahubiri huko, mara ana wafuasi. Sasa hao wafuasi wake aliokuwa nao ni akina nani? Kwa haraka haraka tu walipochambua wakaona huyu amepotea, ameambatana na wavuvi akina Simone Petro, akina Yakobo, watu wa ajabu ajabu. Alafu ameacha kazi huku ya kuchonga zile furniture mama yake aweze kula, yuko huko. Wakaondoka kijiji kizima, twende. Sasa tufanyeje namna ya kumkamata? Tumwambie mama yako yuko nje. Na mnajua kabisa kama uchungu wa nani wa mtoto wa kiume ni mama. Wakisema mama yako yuko tu nje, wakifika hapo wanamkamata, wanamfunga, wanampeleka Nazareti, endelea kuchonga mbao hapa tuendelee kula. Akiwa ndani akawashtukia, akawagomea, akasema sitoki. Mama yangu na ndugu zangu hawa hapa. Inatufundisha kitu gani? Yesu alikuwa tayari kusimama katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuliko mapenzi ya mama yake na ndugu zake. Tusimame katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, katika mpango wa Mwenyezi Mungu, hata kama ndugu zetu hawawezi kuja kutuelewa. Mwishoni kabisa tutapata ushuhuda kidogo wa dakika chache kutoka kwa baadhi ya watu ambao tulikwenda nao huko katika nchi takatifu, watueleze mambo mazuri ya huko. Tumsifu Yesu Kristo.